Mwanamuziki Diamond Platnumz ni moja katika wasanii ambao wamehusika katika mahusiano ama mapenzi na wanawake wengi sana. Kihistoria ama kipindi chake cha nyuma, ana historia kubwa sana ya mapenzi. Leo nataka kukupanga ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya Diamond Platnumz akatulia sana kwa Zuchu kuliko wanawake wengine. Moja katika penzi la Diamond ambalo lilikuwa linafuatiliwa kwa asilimia kubwa sana ni penzi la Diamond Platnumz pamoja na Wema, yaani Madam Wema, kipindi ambacho Diamond Platnumz ndo alikuwa anapata jina na ndo alikuwa anakuwa star baada ya kutoa ngoma kama vile Mbagala na ngoma nyingine kibao ambazo ndo ngoma ambazo zilimleta mjini. Wema Sepetu ni moja katika wadada ambao wanaonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya muziki ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani kipindi ambacho inasemekana ya kwamba Wema alimfundisha Diamond Platnumz Kiingereza, Kiingereza ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuongea vizuri na Davido, yaani kipindi ambacho Diamond Platnumz anatoa remix ya ngoma ya Number One. Wema Sepetu alimsapoti sana Diamond Platnumz katika mapenzi yake, yaani katika karia yake na vitu vingine kama zile pale ambazo zilisababisha Diamond Platnumz kuwa na kipato kikubwa sana, lakini pia kuendelea kwa asilimia kubwa sana katika kazi yake ya muziki. Lakini pia baada ya muda penzi la Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu lilikuja kuvunjika kutokana na vitu vingi ambavyo vilitokea kipindi kile, vilisababisha penzi la Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kuvunjika. Lakini pia penzi lingine ambalo pia lilikuja kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni miongoni katika wadada ambao inasemekana walimpenda sana Diamond Platnumz. Kipindi ambacho Diamond Platnumz anaanza kuwa na mahusiano na Zari the Boss, Diamond Platnumz hakuwa na pesa ya kumzidi Zari, lakini Zari alimpenda sana Diamond Platnumz kiasi cha kwamba sometimes alikuwa anatumia pesa yake katika michongo ya Diamond Platnumz. So Zari alikuja kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, moja katika vitu ambavyo vilisababisha penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari kuwa kubwa sana. Lakini pia ilikuwa ni connection ya Diamond Platnumz pamoja na Zari mpaka sasa kutokuachana moja kwa moja, yaani kipindi fulani hivi wanakuwa wanatembeleana ili kujua hali za watoto na vitu vingine kama zile pale. So penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari ni moja katika mapenzi ambayo yalikuja kwa spidi sana, lakini at the end of the time yalikuja yakavunjika. Yaani Diamond Platnumz akaja akaachana na Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alihusishwa katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Moja katika wadada ambao pia inasemekana ya kwamba kuna mtoto pale alizaliwa ambayo ni mbegu ya Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto ana mtoto wa Diamond Platnumz ambaye kuna kipindi fulani ambacho walitrend kwenye mitandao ya kijamii ya kusemekana ya kwamba Diamond Platnumz walikuwa wanakwenda kupima DNA za mtoto na vitu vingine kama zile pale ili kuthibitisha ya kwamba Diamond Platnumz anahusika katika uzazi wa mtoto yule wa Hamisa Mobetto. Lakini pia penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz halikukaa kwa muda, likavunjika. Na miongoni mwa mapenzi ambao pia yalichukua sana nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii ni penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, moja katika wanadada kutoka nchini Kenya, waliitikisa Tanzania kwa kutoka na Simba wa Tanzania. Yani mfalme wa muziki wa Tanzania alitoka na Diamond Platnumz katika kipindi ambacho watu wengi waliconcentrate katika penzi lao na kutoa moja katika kazi za muziki ambayo ni ngoma ambayo inajulikana kama Gere, moja katika kazi ambayo ilifanya poa pia kutokana na ufuatiliwaji wa penzi hilo. Lakini pia baada ya muda Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pia walikuja kuachana. Nafasi ambayo ilibaki ikaja kuchukuliwa na mwanadada Zuchu, moja katika penzi ambalo mpaka sasa halieleweki litaisha lini, na wanawatuliza wanafiki kwa kuambia ya kwamba watasubiri. Moja katika penzi ambalo pia limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Moja katika dalili kubwa sana ambazo zinaonesha ya kwamba Diamond Platnumz anaweza akatulia kwa asilimia kubwa sana kwa Zuchu kuliko ambavyo alikuwa kwa wanawake wengine ni the way ambavyo tabia zake nyingi sana zimebadilika baada tu ya kuwa na mahusiano na Zuchu. Kama ambavyo tulikuwa tunamjua Diamond Platnumz kwenye show zake ama kwenye ngoma zake, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushika wanawake ama kujihusisha katika pande fulani hivi za romantic na wadada. Alikuwa ni moja katika watu ambao hawezi akapita video vixen bila ya kupita naye. Yaani kila ngoma ni lazima ahusike kwenye skendo fulani hivi na mavideo vixen na wadada wengi sana na vitu vingine kama zile pale. So kicheki mapenzi ya zamani ya Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo alikuwa anahusika kwenye vitu vingi sana na wadada. So ukimcheki Diamond Platnumz kwa sasa ni moja katika wasanii ambao wana discipline kubwa sana. Ni moja katika wasanii ambao huwezi ukamkuta anashikana shikana sasa hivi, amepunguza sana au amebadilika sana katika upande wa tamaa za wanawake. Yaani ni mtu ambao huwezi ukakuta kila show ana demo mpya, Ni mtu ambaye akitoka kwenye show anarudi nyumbani, na tunaona kabisa kupitia show ya Morocco ambayo ameenda kufanya show ya CAF, alivyorudi tu kesho yake aliposti pale ambapo Zuchu alimkaribisha na maua mengi sana akiwa amekiandaa kitanda kwa namna fulani hivi ambapo wenyewe wanaelewa. Na hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz hakuwa na mambo mengi sana. Alivyorudi tu kutoka kwenye show alirudi kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaonyesha dalili ya kwamba Diamond Platnumz amebadilika kwa asilimia kubwa zaidi katika penzi la Zuchu tofauti na wadada wengine ni katika upande wa msamaha. Hatukuwahi kumzoea Diamond Platnumz akiwa ni mtu ambaye anapenda sana kunyenyekea wadada. Yaani Diamond Platnumz ni moja katika watu ambao ni wagumu sana. Yaani kitendo cha kumnyenyekea mwanadada anaona kama ni kitu fulani hivi cha udhalilifu sana. So Diamond Platnumz alikuwa ni moja katika watu ambao ni wakazaji sana, lakini tulimuona katika show ya Zuchu ambapo alikwenda kuomba msamaha mbele ya watu, yani kwenye stage alimuomba msamaha Zuchu na kuonesha ya kwamba alimkosea kutokana na vitu ambavyo vilitokea kwa kipindi fulani hivi, ambapo kwenye ngoma ya Mapozi alimshika sana dada, lakini pia alionekana katika kesi kadhaa za kutrend na wadada tofauti tofauti. So show ya Zuchu ambayo alifanya pale Zanzibar ambayo ilimleta Diamond Platnumz ili kuja kumuomba msamaha ni moja katika vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana, ya kuona ya kwamba Diamond Platnumz ambaye ni mgumu tunamtambua ni mtu ambaye haendeshwi na mawazo ya wadada, yani mtu ambaye haendeshwi na mapenzi ndo huyu ambaye anakuja kuomba radhi mbele za watu. So hiko ni moja katika vitu ambavyo vilithibitisha ya kwamba penzi la Zuchu na Diamond Platnumz ni moja katika penzi ambayo lipo tofauti sana na mapenzi mengine ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo kipindi cha nyuma. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaonyesha dalili ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni moja katika watu ambao wapo katika mapenzi ambayo yapo tofauti sana na wasanii wengine, yaani ni kwamba wote ni watu ambao wapo katika career moja, yani wana chase the same dream. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wote wanafanya kazi moja ya muziki na wanafanya kazi moja kupitia lebo moja ya WCB. So all the time wanakuwa wana share moments, hakuna ile ya kwamba bwana yuko studio lakini bibi yupo nyumbani. Yaani ukiwakuta studio wanakuwa wapo pamoja, lakini pia ukiwakuta nyumbani wanakuwa wapo pamoja, kutokana na kwamba kazi zao zinaoana, yaani wanafanya kazi moja ya muziki. Na hii inatoa tofauti kubwa sana katika upande wa uigizaji ama vitengo vingine vya sanaa, yaani kutofautiana kazi wewe na mpenzi wako. Sometimes pia inaweza ikaleta tofauti katika upande wa time. Unakuta mume yupo studio lakini mwanamke yupo nyumbani, vitu ambavyo vinafanya sometimes wanakuwa wanakorofishana na kitu gani ambacho kinatokea pale studio, labda unachelewa sana kurudi na vitu zingine kama zile pale. So kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu, hiyo ni moja katika issue ambayo ni solved. Lakini pia moja katika interview ambazo Zuchu aliulizwa ya kwamba siku ukikuta Diamond Platnumz amekuchiti na vitu vingine kama zile pale, ni hatua gani ambayo utachukua? So Zuchu alijibu ya kwamba hawezi akamchunguza mwanaume kiasi cha kwamba anataka kutafuta kesi ya kutaka kuachana naye, kwa sababu one time atajikuta yupo katika mahusiano na kila mtu. Na the time ambayo anaongea hivyo alisema ya kwamba anataka kuconcentrate sana kwenye kazi, yani kiasi cha kwamba akiconcentrate sana kwenye kubadilisha watu, eti kwa sababu mtu fulani amenikosea nitafute mtu mwingine, inaweza ikawa issue ambayo itamsumbua sana. So hivyo ni moja katika vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba ni ngumu sana kutokea Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Yaani Zuchu ni moja katika watu ambao wamejiandaa kukosewa na kukosea, yaani hata kama ikitokea siku Diamond Platnumz akiteleza, ni moja katika watu ambao wapo radhi kumsamehe, au ni moja katika watu ambao hatoichukulia issue kwa ukubwa kiasi cha kwamba wakaachana. So na hii pia inaonyesha ya kwamba penzi lao ni zito sana, penzi lao ni ngumu sana kuvunjika. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni moja katika watu ambao kila mmoja ana upambanaji wa hali ya juu. Yaani Diamond Platnumz ni moja katika hustlers wakubwa sana, lakini pia Zuchu ni moja katika wapambanaji wakubwa sana. Ni moja katika watu ambao wana talent kubwa za muziki, lakini pia hata wakipanda kwenye stage ni moja katika watu ambao huwezi ukaamini, ni wale ambao sometimes wanakuwa romantic, sometimes wanakuwa wanabebika, yani wakipanda kwenye stage wanakuwa ni watu wabaya sana. So unaweza ukaona kwamba ukiachana vitu vingi ambavyo Zuchu anavikosa, yani kama vile shape, uzuri mwingi, watu wengi wakisema ya kwamba Zuchu hana uzuri ambao unawazidi ma ex wa Diamond Platnumz. Yani ukimcheki Hamisa Mobetto, ukimcheki Tanasha Donna na watu wengine ambao Diamond Platnumz alishawahi kudate nao, ni watu ambao wapo tofauti sana na Zuchu. Yani wamemzidi vitu vingi sana kwenye muonekano, lakini Zuchu ana vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anaviadmire, yani vitu ambavyo anavikubali Diamond Platnumz kwa Zuchu. So mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho wewe unahisi ya kwamba kinaweza kikawa ni sababu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Kuivana sana kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano? Nipange hapo kwenye uwanja comments. Mimi naitwa Jitu 1TZ,